Sawa GB, umetoa taarifa ya mkutano ambao mmesema utafanyika siku ya Jumapili. Ni mkutano ambao umeratibiwa kwamba kwa maana ya kwamba umepitishwa na upo kihalali ama unafanyika kihalali.
Mkutano upo kihalali, upo kisheria, kwa sababu taratibu zote za kisheria tumezifuata. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tuandae nini? Tulikuwa tuandae maandamano, umeelewa? Lakini mwisho wa siku sawa, wana Simba ni wasikivu, wana Simba ni watu wameenda shule. Tumeenda kwa Kamanda Sirro kwenda kupeleka barua ya kuomba kibali cha maandamano, lakini mwisho wa siku sawa, mkuu wetu wa polisi sawa akatushauri kwamba bwana, msifanye kama maandamano, umeelewa bwana, isiwe mobile, lakini maandamano haya yanatakiwa yafanyike katika mtindo wa nini, mkutano. Itisheni mkutano wa dharura, tafuteni sehemu mkae, mwanze kujadili nini mambo yenu katika kufanikisha nini, kufanikisha azma ya matakwa yenu ambayo mliwafanya nini, mliohitaji. Kwa hiyo ndio maana tukaitisha huo mkutano ambao ulikuwa ufanyike Jumamosi, lakini mwisho wa siku pale kulikuwa na sherehe za TCC Sigara wale mabonanza yao siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi tukapostpone, tumeweka siku ya Jumapili tarehe 16 saa 4 asubuhi ndipo utakapofanyika nini huo mkutano. Kwa mkutano huko kihalali, mwana Simba yoyote usije ukaogopa kuja kwenye mkutano, hakuna uvunjifu wote wa amani. Wana Simba sisi ni watu wa busara, tuna busara na hekima. Na hata Nabii Suleiman, wakati Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Suleiman, sema nikupe zawadi gani? Umeelewa bwana, kutokana na utukufu ulionifanyia, kutokana na heshima kubwa ulionipa, kutokana na kunitangaza kwa waja wako, basi mimi nakuomba uchague zawadi gani uweze kufanya nini niweze kukupatia. Nabii Suleiman akahitaji wisdom and talent, yani anahitaji busara na nini na hekima ili aweze kuwatawala watu wake. Sasa hizi busara na hekima zimekosekana kwa viongozi wetu. That's why tunaitisha huu mkutano ili wanachama pamoja na mashabiki wa Simba tuweze kukutana na kujadili mustakabali wa viongozi pamoja na mustakabali nzima wa timu yetu. Kwa mkutano uko kisheria, tumefuata taratibu zote na vibali tumepata. Kwa hiyo hakuna uvunjifu wa amani, ulinzi utakuwepo, taarifa ziko DRFA, chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam, taarifa zipo chama cha mpira wa Temeke, taarifa zipo chama cha mpira wa Kinondoni, taarifa zipo chama cha mpira taifa TFF, taarifa zipo BMT, Baraza la Michezo Tanzania, na taarifa zimekwenda kwenye uongozi wa Simba makao makuu, na taarifa zipo mpaka serikalini na mpaka kamanda wa mkoa wake anajua kwamba kuna mkutano wana Simba wanafanya wa dharura, sawa, wanataka kujadili mambo yao na mustakabali wa nini wa klabu yao. Kwa hiyo tupo kisheria.
Kwa maana ya kwamba kamanda umemtaja kamanda, kwa maana ya kwamba Jumanne Muliro.
Jumanne Muliro anafahamu hili.
Sawa. Tumeona mwenyekiti sasa wa upande wa wanachama Murtaza Mangungu, yeye ambapo amezungumza na baadhi ya vituo kadhaa vya radio, lakini hata jana pia alikuwa na interviews kwenye radio moja hivi na alitolea ufafanuzi baadhi ya mambo, na nafikiri baada ya interview yake tunaona hali kama imetulia, kwa maana ya kwamba hiki ndicho ambacho wenye dhamira njema na mpira wa Tanzania wanapenda kukiona. Wenye dhamira njema na mpira wa Tanzania wanapenda kukiona, wanaopenda kuona mafanikio ya Simba Sports, mafanikio ya mpira wa Tanzania ukikua zaidi, hawapendi kuona migogoro. Hivyo kunapotokea sintofahamu, basi ni vyema ikawekwa sawa. Wadau, baadhi ya mashabiki wanasema kauli ambayo ameitoa mwenyekiti upande wa wanachama Murtaza Mangungu imetuliza hali fulani ambayo ilikuwa kama inataka kuleta sintofahamu, na hivyo mambo yanakwenda kunyooka ndani ya Simba.
Kwa mfano kama kauli gani aliyoitoa ambayo iliwatuliza watu na wakati wana Simba bado wanamhitaji yeye ajiuzuru? Ni kauli gani kwa mfano inaweza ikawatuliza watu?
Kwamba wanasimba bado mnahitaji Murtaza Mangungu ajiuzuru. Kwa nini?
Tunahitaji ajiuzuru kwa sababu kauli zake bado zinakuwa ni kauli tata, yani kauli mgongano. Asubuhi kahojiwa na ITV kaongea vingine, mpaka imepelekea watoto wakawa wameamaki kwamba anamshtumu bosi wetu na haitaki ile kauli ya nani ya try again ya kumwomba sawa Mo Dewji, umeelewa, boss kubwa sawa, kurudi ndani ya nini, ndani ya kiti chake. Yeye alikuwa hataki, anataka mpaka sijui watu wananituitisha mkutano, si upigwe kula, si wapige kula, si wapige nini. Lakini sio utaratibu wa Simba. Utaratibu wa Simba, ule mkutano wa bodi ukishaitwa, kazi yake ni kupitisha Umeelewa eh? Jina lililopendekezwa la mwenyekiti wa bodi ambao limependekezwa na nani? Limependekezwa upande wa asilimia 49. Lakini yeye anapotosha umma, anatuletea hadithi ndizo sizo. Kaongea hivi baada ya kuona watu tumelifafanua lile, watu wa Tanzania na wana Simba wote wameshaelewa sasa kwamba taratibu sio alizozungumza yeye, taratibu ni hizi kwamba mwenyekiti wa bodi kutokana na mujibu wa katiba ya Simba anatoka kwenye upande wa asilimia 40 ngapi? 49. Na kazi yao wale kwenye hiyo bodi sio kazi yao kwenda kufanya nini, kupiga kura, ni kwenda kupitisha lile jina, yani kwenda kulibariki, kama vile unavyomuona waziri mkuu, jina likishapendekezwa tayari la waziri mkuu, wabunge wanafanya nini? Wanaenda kulipitisha lile jina. Umeelewa bwana? Lakini sio kwamba wataenda mle waanze kupiga kura, sio nani na nani wanagombania, sio nani, hakuna. Jina anapendekeza rais, wale wabunge wanaenda wanapitisha. Na ndicho staili ambayo inayofanyika katika nini, kikao cha bodi ya Simba. Lakini alikuja alipotosha umma, matokeo yake anatuletea migongano, akawagawa wana Simba. Yaani huyu kazi yake ni divide and rule system. Kazi yake ni kuwagawa tu mashabiki wa Simba. Yaani hataki kuona wana Simba wako katika nini, katika resting position. Yaani yeye anachotaka kundi hili liko hivi, kundi hili liko hivi, system ya Kiingereza ile ya divide and rule ndio anayoitumia nani, anayoitumia Mangungu. Kaja usiku kaongea tofauti tena Klaus. Anamuappreciate nani? Mo Dewji, anasema ni zaidi ya nini? Zaidi ya mwekezaji, sijui nini, anampa sifa nyingi, lakini anatuvunga ili tusende kufanya mkutano wetu. Sisi mkutano wetu uko pale pale. Umeelewa eh? Yaani kama yeye anaongea hivi ili kwamba wana Simba tuonekane tumetulia, kwamba hali iko shwari, tutulie. Hatujatulia. Wana Simba tunachohitaji mkutano wetu ufanyike, na yeye kama anataka kuituliza hii hali aje kwenye mkutano. Aje kusikiliza wanachama wanahitaji nini. Yaani hapa ndo atakapopata nini utulivu wa wanasimba. Aje kwenye mkutano asikilize hoja zetu, na yeye sasa aje pale atujibu hoja zetu. Akishamaliza hapo tupange naye mikakati kwamba Simba inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Atuambie sasa tunafanya hivi na hivi na hivi. Leo wewe unasema kwamba hali yake ya jana ile amesema amefanya imetulia. Lakini huyu huyu Mangungu, umeelewa bwana, ndio aliyosema kwamba ana pesa za usajili atazitoa yeye pamoja na wadau gani sijui, ili aweze kufanya usajili. Kwa hiyo usajili anaofanya Mo yeye hautambui. Sasa huyu kuna utulivu hapo? There are something behind the scene. Ina maana hapa utulivu haupo. Umeelewa?
Mwenyekiti kauli yake iko wazi kwamba alisema kama litakuwa ni swala la kusajili wachezaji, hata yeye yuko radhi ama yuko tayari kutoa pesa zake mfukoni kwa kushirikiana na wanasimba wakasajili wachezaji.
No, hapana, usimtetee, hakuzungumza hivyo. Yeye amesema pesa ya usajili atatoa yeye, mpaka kwenye Instagram yake kaandika, sio kuongea, mpaka kwenye Insta kwamba atatoa pesa za usajili pamoja na nani? Na mashabiki, si na wanachama. Mwanachama gani na mshabiki gani ambaye anaweza akampa hela yake Mangungu akasajili? Wewe unafikiri usajili mchezo? Usajili sasa hivi Simba ni timu namba 5 mpaka namba 7 sasa hivi barani Afrika. Ni timu ambayo inahitaji mabilioni ya pesa kwenye usajili. Umeelewa? Hivi unaweza ukatoa hela yako kabisa unampa Mangungu akasajili. Huo mpira yeye kacheza wapi? Anaujua mpira. Anajua wachezaji. Wangetuletea kina Sawadogo, kina Bakari Sali hawa, kina Pa Omar Jobe. Jana yeye anamkingia kifua Pa Omar Jobe abaki ndani ya Simba. Sasa kuna kiongozi pale afu tuambie sisi tumetulia. Jana anazungumza kwa Pa Omar Jobe ni mchezaji mwenye mkataba mrefu na hatuwezi tukamvunjia mkataba.
Lakini
Pa Omar Jobe yani abaki ndani ya Simba. Si hatuendi pale.
yeye ameonyesha imani kwa Omar Jobe akizungumzia kwamba Jobe ni mchezaji ambaye ana mkataba mrefu kidogo, kwa hivyo kuna baadhi ya taratibu zinaweza kuwa ni ndefu katika kuvunja mkataba wake, lakini bado ni mchezaji mzuri na atasalia ndani ya club.
Kosa walishalifanya pale, hamna mchezaji. Mkataba unawekwa na mkataba unavunjwa. Umeelewa? Kama hasara sisi tushazoea. Tumepata hasara ngapi? Tumepata hasara kwa Chikwende. Tumepata hasara kwa Sawadogo. Kwani Sawadogo alikuwa hana mkataba mrefu? Yaani yule Pa Omar Jobe atuzibie kwa sababu nafasi za wachezaji wa nje ni 12. Umeelewa? Sasa unapomwacha mchezaji kama yule ambaye hutakuja kumtumia, tafsiri yake ushapunguza mchezaji huyu mmoja. Ingekuwa mchezaji wa ndani tungemwacha, lakini mchezaji wa nje, professional players, the only number is what? 12. Sasa wewe mmoja tayari ameshakaa pale, amekaa kaa gogo, achezi mpira, yani kakaa yupo tu ale mishahara ya bure. Si afadhali umvunjie mkataba aondoke, sisi tukubali hasara. Hata sisi tutachanga hiyo hela kuvunja mkataba kama wao wanaona hiyo hela nyingi, lakini Pa Omar Jobe pale hamna kitu. Umeelewa?
GB, nyinyi mnang'ang'ania kutaka kumng'oa mwenyekiti, lakini ukisikiliza maongezi ya mwenyekiti ni kama ana dhamira njema, kwa maana ya kwamba anachotaka ni kuituliza timu ili mtoke hapa mlipo muende sasa kwenye hatua za usajili, pre-season na mambo mengine.
Hivi unaitulizaje timu wakati tayari unashutumu wachezaji? Jana kumsikia wewe anakwambia kuna wachezaji wanaihujumu timu.
Alafu mtaji bora utaje bwana fulani na fulani na fulani anayehujumu timu, alafu achana nao. Ili timu wale waliobaki sasa wajue kwamba bwana hapa tuko katika nini? Tuko katika resting position. Lakini leo yeye Kadena sawa, goalkeeper wa kocha wa makipa, yeye anakuja anawashtumu uongozi kwamba uongozi ndio anaohujumu timu na ndio aliopelekea kumshinikiza nani? Sawa, Robertinho amchezeshe nani? Amchezeshe Manula. Alafu yeye anakuja anawashtumu tena wachezaji. Sasa tumuelewe nani? Tumuelewe kocha au tumuelewe nani? Yeye huyu anajitetea. Jana amesema kabisa kuna wachezaji wanaohujumu timu. Ni nani sasa anatakiwa awataje? Ili sasa hawa wachezaji wasiwe na vinyongo, kwa sababu unaposema kuna wachezaji wanaohujumu timu tayari hapo wachezaji wao unaenda nao kwenye msimu hawamjui nani anayehujumu timu. Ni mimi? Ni nani? Ni nani? Mwisho wa siku unakosa kitu kinachoitwa nini? Solidarity ndani ya timu. Kwa hiyo uwezo ukapata nini? Kitu kinachoitwa commitment. Na mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space and time. Sasa commitment ikikosekana, sasa hata hii space, matumizi ya nafasi, utengenezaji wa nafasi, uzuiaji wa nafasi, matumizi ya muda, unakaba saa ngapi, unazuia saa ngapi, unashambulia saa ngapi, uwezo ukavipata kama commitment haipo. Sasa kwa mchezaji atakuwaje na morali ya kuipambania timu ikiwa unawashtumu kwamba wanaihujumu timu? Na hichi ndio kilichomharibu Chama, hichi ndio kilichomharibu Enock Inonga, hichi ndio kilichoharibu Manula, kilichoharibu wachezaji wote. Lakini kikubwa wachezaji wenyewe wanawashtumu viongozi, viongozi wanawashtumu wachezaji. Kuna nini hapa? Tumsikilize nani? Umeelewa?
GB ukiangalia issue ya mwenyekiti ni wazi yeye kama anataka kuzima hiki ambacho nyinyi mnataka kukifanya, kwa maana ya kwamba mmegawanyika sasa. Kuna wanachama pamoja na mashabiki ambao wapo upande wa bosi Mohamed Dewji na kuna wanachama na mashabiki ambao wanamuunga mkono mwenyekiti upande wa wanachama. Wanachama wa upande wa mwenyekiti sasa, kwa maana ya Murtaza Mangungu, wao wanahoji ama wanaweza wakawahoji nyinyi ama wanawahoji nyinyi moja kwa moja kwamba utaratibu ulivyo, alivyojiuzuru Try Again, kwa maana ya kwamba ilibidi ufanyike mkutano wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, wao wamchague mwenyekiti mwingine wa kuiongoza bodi hiyo ya wakurugenzi, lakini si alivyofanya Try Again, kitendo tu cha kujiuzuru na kumkaimisha, kumwomba Mo akaimu ile nafasi.
Kwani Try Again aliyekuwa na nani? Hao ni wanasimba waliopewa hela, wanapewa maokoto. Try Again kwani aliyekuwa na nani? Mbona hakumpinga Try Again? Kwa sababu yule ni mwenzie, anamsikiliza katika mambo yao, mipango yao yote wanayoyapanga. Try Again si aliyekuwa na Mo? Kwani Try Again kaekwa na nani? Si kaekwa na Mo? Mbona hakumpinga kwamba huyu mimi sifanyi naye kazi? Kwamba wewe hujachaguliwa na bodi. Kwanza katiba ipi ya Simba inayozungumza kwamba mwenyekiti wa bodi anapigwa anachaguliwa? Mwenyekiti wa bodi anatoka upande wa asilimia 49 na mmiliki wa asilimia 49 ni Mo Dewji na Mefri Company. Hawa ndio wanatoa mwenyekiti wa bodi, wao ndio wanapendekeza jina kule kwenye mkutano wa bodi. Ukishaitwa sasa mpaka wajumbe, yeye anazungumzia habari ya mwenyekiti na hawa wajumbe anaowateua. Shehe Mo ana akili nyingi. Umeona yule Try Again? Try Again yule alikuwa anampinga Mo mpaka alikuwa anamnyima tiketi sijui nini vitu kibao. Umeelewa? Mo akutokea akalalamika hapa kwamba ananyimwa tiketi na Try Again. Sasa ile Mo kumteua mwana, yani Mo kumrudisha tena Try Again awe mjumbe wa bodi, yani Mo maana yake anakuonyesha kwamba mimi sikai na kitu rohoni. Pamoja na yote ulionifanyia, mambo mengi ulionifanyia, lakini still bado Mo bado anamuonyesha Try Again kwamba kaa hapa. Yaani yule ndio bosi, yani ndio bosi ambaye mwenye nafsi iliyokunjuka. Umeelewa? Yaani kikubwa sisi tunachozungumza, huyu bwana anatakiwa muogope Mungu kama mwenzetu Try Again alivyomuogopa Mungu. Umeelewa? Yaani tuwe na hofu na Mungu. Na hii binadamu mara nyingi tunafanya mambo mengi sana chini ya ardhi kwa sababu hatukifikirii kifo, hatufikirii umauti. Umeelewa? Lakini kama utaufikiria umauti kwamba mimi ni binadamu, nimeumbwa, siishi daima hapa chini ya ardhi. Kuna siku mimi nitakufa, Mungu atachukua nafsi yangu. Na hii nafsi ikishachukuliwa ikishaenda kule, itaenda itaulizwa. Itaulizwa mali zako umezitumiaje, umezichumaje, elimu yako umeitumia vipi, umeelewa, ujana wako umeutumiaje. Haya maswali ukishaulizwa wewe utakuwa kwenye matatizo mbele ya Allah. Kumbuka kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya hukumu. Ukishajua hivi vitu hivi, tukishakuwa na dini kifuani, basi hata ukishakuwa kiongozi utakuwa na hofu mbele ya Allah. Ukishafikiria umauti, bwana, mimi ni binadamu, naweza nikafa mimi, basi uweze hata kumlingia mwenzio. Lakini kuna watu hawajui kwamba kuna kitu kinachoitwa kifo. Yeye anajua hapa duniani akiletwa ataishi milele tu.
Wewe unang'ang'ania kukaa Simba, wewe ukishakufa utaendelea kuongoza ukiwa maiti?
GB mwenyekiti Murtaza Mangungu kwa mujibu wa kauli ambayo aliwahi kuitoa siku za nyuma kidogo, ambayo pia inaungwa mkono na watu wengi, kwa maana kwamba ndivyo utaratibu ulivyo. Alisema zipo taratibu za kujiuzuru, sio tu mtu anataka ujiuzuru unajiuzuru, lakini pia alizungumza yeye ni mwenyekiti ambaye amechaguliwa na wanachama, hivyo mpaka muda wake utakapokwisha, basi kama kugombea mtu mwingine atagombea hiyo nafasi. Na ukiangalia mazungumzo yake ni kama anataka kuzima hili sekeseke, aitulize timu na muweze kwenda sawa, lakini nyinyi bado mnang'ang'ana ajiuzuru. Kwa nini hamna imani na mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu?
Kwani ameongoza misimu mingapi? Tangu aingie madarakani Simba ana misimu mingapi? Si misimu mitatu. Wewe unaweza ukaniambia Mangungu ameleta nini ndani ya Simba? Simba wanakabidhiwa kwenye mikono yao Try Again na Mangungu. Simba ina makombe 4 ya ligi. Simba ina makombe 4 ya FA. Simba haijawahi kufungwa na National. Kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu bado tunayo. Simba hatujawahi kufungwa miaka 55, hatujawahi kufungwa na Yanga goli 5. Umeelewa? Lakini leo ya mabwana wameingia ndani ya miaka mitatu, kila kitu cha Simba kimeharibika, makombe yote yamepotea. Simba tumepigwa nje ndani hapo robo finali na National Al Ahly. Raja Casablanca katugeuza hapa nje ndani. Kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu imepotea. Simba tumepigwa chuma 5 na Yanga tabulele. Wa. Ukiongea na mtu wa Yanga anakuambia tabulele wa goli 5. Lakini chini ya huu uongozi. Wewe unawatetea nini ya watu?
Lakini tayari tunaona hata Try Again mwenyewe wakati anatangaza kujiuzuru kwenye nafasi yake alisema ndani ya timu kuna wachezaji ambao hawana maadili mazuri, kwa maana ya kwamba ni wasaliti. Kwa hiyo utakuja kugundua kumbe pia sio swala la hawa viongozi tu mnawatuhumu, hata wachezaji pia kuna namna moja ama nyingine labda wamehusika kwenye kuishusha timu au kuifanya kuwa na matokeo mabovu.
Nielewe ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi. Charity start at home, wazungu wanakuambia. Amani huwa inaanzia nyumbani. Umeelewa? Si umeelewa? Ukimwona mtoto barabarani ana tabia nzuri, basi ujue angalia hata reflection back ya mzazi wake. Si umeelewa? Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu kwa sisi upande wetu wa Kiislamu, unapotaka kuoa mwanamke unatakiwa umwangalie mwanamke mwenye mambo matatu. Kwanza, mali yake, uchamungu wake, awe mtu wa dini, anamjua Mungu ni nani, anafanya ibada. Pili, uzuri wake. Cha nne, ukoo wake. Kwa nini Mungu aweke uangalie ukoo? Ukoo ndo unakupa taswira nzima ya huyu mwanamke unayemuoa ataishi na wewe katika mazingira yapi. Ukioa mwanamke ana ukoo, anatoka kwenye ukoo wa wapiga ngoma, kuna wanawake wale wanapanda kwenye madaladala yale, na vigoma vile wanakatika katika wale. Sasa wewe ndio umepata bahati mbaya, wewe ukoo ndo unapenda yale mambo afu wewe umemuoa. Hata ukimpelekea mamake mashtaka, kama mamake alikuwa ile tabia anaifanya, wewe unavyofikiria atamkataza mtoto wake? Sasa siku zote charity huwa inaanzia at home, amani inaanzia nyumbani. Yaani viongozi, unapoambiwa wewe mwanamke kutoka kwenye ukoo bora, maana yake mchezaji bora anatoka kwenye uongozi bora. Huwezi ukapata mchezaji bora mwenye nidhamu bora kama viongozi hawako bora. Hivyo umemsikia Shemaloni alichosema, lakini Shemaloni anakuambia chanzo cha matatizo yote Simba ni nani? Ni utawala. Utawala ndio kila kitu. Ili uwe na timu bora watakuwa uwe na vitu vinne. Kwanza, good management. Utawala bora ndio kitu cha kwanza. Cha pili, utawala bora ndio utaleta benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora ndio litatoa ripoti nzuri ya usajili ya kikosi bora. Alafu kikosi bora ndio kitaleta mashabiki bora. Wewe unafikiri mashabiki kama kikosi akipati matokeo kuna mashabiki bora? Kila siku utakuwa mvurugano. Umeelewa? Hivi vitu vinne hivi. Sasa kama utawala ukiwa mbovu, hivi vitu vitatu vyote huwezi ukavipata. Asikudanganye mtu yoyote. Sio kwenye dini, sio kwenye ngazi za familia, sio kwenye serikali kuu, sio kwenye serikali ya mtaa. Utawala ukiyumba tu. Hivi mama angeyumba sasa hivi hapa sisi tungekuwa. Lakini watu ukiona wananchi wametulia, maana yake mama amefanya nini? Ametulia. Na ndio maana tunamsihi mama yetu. Kama wewe una viongozi huko, hakikisha yani unapoambiwa you are a president of Republic of Tanzania, wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina maana viongozi wote waliokuwa chini yako wote wako chini yako, na uhakikisha viongozi waliokuwa chini yako wote wanatakiwa wawe na tabia kama ya kwako.
Mama si tunaamini yeye ni msikivu, mama ni bora. Kwa hiyo mama yeye anatakiwa hawa viongozi wote, wawe viongozi wa vilabu, NGOs, vyama vya siasa, viongozi wote wanatakiwa wawe bora kama mama alivyo. Kwa hiyo ukimwona kiongozi wote sio bora, dili naye. Na ndio maana tunamuomba mama atusaidie juu ya hili. Sisi tunajua nguvu ya kumtoa yule pale yule hatuna. Na sio kama hatuna tunashindwa, ila hatutaki kuleta machafuko ndani ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani. Lakini tukiamua yule atoke yule. Yaani Simba tuamue turudi kwenye usimba wetu ule wa zamani ule. Akamuuliza Hassan Dalali. Umeelewa? Au akamuuliza mchunga Yanga. Yanga na Simba sio timu za kuzichezea chezea. Yaani watu wakisema waamue kabisa kwamba bwana wewe unatoka, wewe unatoka. Kwenye uongozi unaweza ukatolewa na vitu vitatu. Unaweza ukatolewa na nini? Pesa. Unaweza ukatolewa na nini? Sheria ambayo ni katiba. Na unaweza ukatolewa na nini? Na kitu kinachoitwa majority. Hii majority, nguvu ya umma hii. Hii ikichachamaa, hivi vitu viwili huwa havina kazi. Hapa serikali yenyewe huwa inakaa pembeni kwanza. Inapisha nguvu ya umma ifanye kazi. Watakachokifanya wao kuweka ulinzi na nini, lakini nguvu ya umma ikiamua ni hatari. Sasa sisi hatutaki huko. Ndio maana tunamuomba mama yeye atumie uwezo wake kama alivyotusaidia, alivyowasaidia Yanga kwa Faisali, basi naomba na ili atusaidie kama alivyotusaidia kuzipa morali timu zetu, akaweka hela kwenye kila goli. Umeelewa? Tunaomba na ili atufanye nini? Atusaidie.
Sawa, kwa kumalizia, kwa sababu tayari mwenyekiti ameonyesha dhamira ya kuituliza timu na dhamira yake ni kwamba timu ifanye vizuri. Ukimsikiliza maelezo yake, dhamira yake yeye kwa maana ya nia yake ni kuona hizi sintofahamu zinakuisha na mnarejea wote kwa pamoja kama Simba Sports. Kwa nini nyinyi kama nia yenu pia ni njema ya kutaka Simba iende mbele na iondokane na hii migogoro, na tayari mwenyekiti kwa maana ya Murtaza Mangungu yeye nia yake ni kuona Simba inafanya vizuri, hataki haya yanayoendelea sasa. Kwa nini msiungane naye pamoja mkalisongesha gurudumu na mkawapa burudani, mkaendelea kupata burudani kama wana Simba?
Kama yeye anashindwa kuungana na viongozi wenzie, mimi naungana naye vipi? Umeelewa? Uongozi wa Simba wa zamani. Umeelewa? Uongozi wa Simba wa zamani. Nishatoa mfano kama hata kwenye chama chetu, chama tawala CCM. Umeelewa eh? Sawa. Huwa akiingia kwenye uchaguzi wa kumweka labda sawa mtu kwenye kiti cha kugombania urais au kugombania ubunge, huwa wanavutana sana. Sawa eh? Dodoma ndio maana wanafanyia Dodoma vikao vyao. Wanavutana we kule. Wakishamaliza kule, bwana fulani sasa, bwana Magufuli, sawa, ndio utakaa hapo, utaisimamia nini? Utasimama kwenye kiti cha nini? Kwenye nafasi ya CCM kwenye kugombania urais. Basi Magufuli akitoka pale anawaita wenzao wote. Yale mablock nini? There are several, several blocks. Zote anazikusanya pamoja, anatengeneza unit. Chama kinarudi kinakuwa kitu hichi. Unaua yale magombano yote mnakuwa mnagombana kugombania ile nafasi. Si ushashindwa. Wana tolerance. Wanaungana, wanakuwa kitu kimoja, wanaelekea kwenye uchaguzi safi kabisa. Usikii tena hapo kelele. Yaani wakishamaliza pale Dodoma, ukiona washachinja manyama yao, wamekula, imepigwa miziki, watu wamecheza, wameshamaliza. Usikii tena mirumbano wala migongano. Ndio CCM walivyo. Kwa hiyo wote tunatakiwa tufuate system kama ile. Mangungu alitakiwa yeye kwanza aungane na viongozi wenzie. Lakini mpaka leo wale watu waliogombania nao, na akigundua sio wale watu waliogombania nao, hata huku kwenye matawi watu waliokuwa wanapigania kampeni upande mwingine hawakuwa kwenye upande wake, mpaka leo hii anabifu nao, kawaondoa kwenye uongozi, hawataki hata kuwaona, wengine mpaka kadi zao hazitambui. Sasa hapa kuna kiongozi hapa, ina maana hawezi kuweka kitu kinachoitwa solidarity. Lakini kama yeye angekuwa anataka kujenga timu asingezungumza maneno aliyokuwa anazungumza jana ITV wala aliyokuwa anazungumza jana Klaus. Mpaka Dr. Mo. Dr. Mo ametoa tangazo tu la ule mkutano. Hakupaswa kukaa kujadili kwenye redio ule mkutano. Anamwambia Dr. Mo sio ana bifu na mimi, sio kitu gani, ana interest zake, sio ana mambo kibao, anamchafua mtu. Umeelewa? Kwa hiyo huyu yeye tatizo ni yeye hataki ile kitu kinachoitwa nini, kutengeneza kitu kinachoitwa solidarity, kutengeneza slogan yetu ya Simba nguvu moja. Umeelewa? Unapozungumzia kina Kaduguda au kina Hassan Dalali, wale wote wamekuwa viongozi, lakini zamani wakishashinda tu wewe, wenzio wote unakuwa nao pamoja. Mmekuja kucheza na National, mmeingia makundi, unamjana makundi mlikuwa mnachezaje? Mbona ikauli kwa Mkapa atoki mtu inakuwaje? Tunacheza na Yanga sasa hivi, Simba ilikuwa inakuwa pamoja. Wote tunakuwa kitu kinachoitwa Simba nguvu moja. Yanga alikuwa atoki.
National alikuwa akija hapo wanakusanyana wote. Kufungwa na National hapa tulikosa ule umoja. Unawauliza wenzio, umeelewa? Lakini yeye hicho kitu hataki. Yaani Mangungu kama Mangungu. Kwanza wewe ushawahi kumuona Mangungu uwanjani? Mara mwisho kumuona Mangungu uwanjani anaangalia mechi ya Simba iwe mkoani iwe wapi? Ushawahi kumuona? Sasa kuna kiongozi wa mpira. Umeelewa? Kwa hiyo sio kama hatutaki sisi, ila huyu sio mtu wa mpira, huyu ni mtu wa siasa. Umeelewa? Na kuna vitu vingi hatuwezi kuviongea hapa kwenye maiki. Tunavifanyia kazi lakini vingine hatuviongei. Sisi tunapotea kwa ajili ya mambo mengi. Kwanza mpira wenyewe sasa hivi uko kishindani uko, yani ushindani wake zaidi ya mpira. Ina mambo mengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo sio kama hatuhitaji, ila maneno yake ndiyo yeye yanayopelekea watu wawe wanakwenda nyuma wanarudi mbele. Yaani watu kama wanataka kwa tutulie, lakini tayari anaongea kitu kingine, watu wanarudi tena kule kule. Kwa hiyo yeye kama anataka umoja anatakiwa aongee. Sisi hakuna, kwani sisi Simba imeandikwa kwamba iongozwe na fulani yoyote, ila aipeleke Simba inyoke namna hii.